Kwa hiyo Mr. Ahmed amekuwa ameona zile kanda za Sheikh Nuruddin Kishki, lakini akasema leo mena hamu ya kumuona Sheikh Nuruddin Kishki live akitoa vitu vyake. Kwa hiyo na sisi tukamuuliza, je, Waislamu wakitaka uwasalimie, uongee nao japo angalau historia yako kidogo, kwa nini umeingia katika Uislamu? Sawa sawa, mimi nitawapa Waislamu historia. Alhamdulillah, atakuja kuongea mwenyewe, lakini anasema kwamba yeye alisoma Lamu Kenya na alisilimishwa na Sheikh Saidi Musa wa Ugweno. Huyu Sheikh maarufu sana, vitabu vingi vya fiqh nadhani ameviandika. Sheikh Saidi Musa wa Ugweno ndiyo aliyemsilimisha. Kwa hiyo tutulie angalau dakika 5 aongee lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempangia kuongea. Sio shekhe jamani, maana mtu sio kakusudia atatoa aya na hadithi akasilimu. Sio shekhe kaslimu, kama aya na hadithi anazo ni chache. Sio tena mtu ajue tunatoa mafatwa na nini, hapana. You are welcome. Anajua Kiswahili kidogo, maana nimwambia utaongea kidogo Kiswahili.
Najua kidogo, samahani sana. Samahani sana. Asante sana. Najua Kiswahili kidogo kidogo, sio kizuri.
Maana mmesikia hata nije kasema njoo.
Ndio.
Okay.
So, maswali?
I start.
Kwa kueleza maisha yako, kwa nini niliingia Islam?
Yeah.
Sawa. Kwa mimi natoka Marekani kama alivyosema, natoka mji wa New York, mji kubwa sana. Na nilitoka jirani na mchanganyiko za watu, wahamiaji wengi. Sijui ikiwa wanajua, lakini mji wa New York ni mji wa wahamiaji. Waislamu wengi, Wakristo wengi, Wayahudi wengi, Wahindu wengi, ni mchanganyiko, sio kama shambani Marekani. Ni tofauti. Na mama na baba, mimi nilizaliwa Mkristo, Roman Catholic. Nilisoma shule Katoliki kwa muda mrefu mpaka mtoto. Lakini baba na mama wangu Wakristo, wa Katoliki, lakini mpaka mimi mtoto hawajaamini kwamba wanaamini Mungu mmoja kama sisi, lakini hawajaamini kwamba Yesu Isa ni Mungu. Wameamini ni mtume kama sisi pia, mtume tu, umefahamu? Halafu nilikuwa karibu zaidi, siwezi kueleza vizuri, lakini karibu na Waislamu kidogo, umefahamu? Sio karibu, sio mbali sana, sio kama Wakristo ambao kweli wanaamini kwamba Yesu Isa Mungu, umefahamu? So kwa hivyo mimi silikuwa mbali sana. Halafu nilipokuwa mwanafunzi chini miaka 12 iliyopita nilisoma kama alivyosema katika Lamu, Kenya. Sijui ikiwa unajua, ni Lamu ni sehemu za Kenya karibu na wote Waislamu, na katika Lamu nilisoma Kiswahili na Uislamu. Sijabadili dini pale, lakini nilijua nilisoma zaidi kuliko dini ya Waislamu. Umefahamu? Halafu niliporudi Marekani kumaliza shule nilisoma tena pia, nilisoma zaidi kuliko kila dini duniani, kwa sababu nilianza kuamini dini Uislamu. Na baada ya kusoma Qurani niliamini kweli niko tayari. So na baada ya mwezi moja au mbili hapa, mimi nilikuja hapa miezi 6 iliyopita Dar es Salaam kwa kazi, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mimi ni kama mtafiti maendeleo, siasa na maendeleo, uchumi. Lakini baada ya miezi miwili labda hapa nilikutana na Saidi Musa Kariakoo, msikiti Manyema, na niliongea na yeye na nilibadili kwa kweli na yeye. Siwezi nimesahau jina kwa kufanya shahada na yeye na watu wengine, kuingia kwa kweli, kuingia kuslim. Nilislim naye pale, na nimefurahi kuja hapa. Rafiki yangu anajua msikiti hapa, so aliniambia ni lazima kuja hapa kwa Ijumaa. So nimefurahi. Mimi nakaa Msasani na labda na sala na swala Msasani au mara kwa mara Kariakoo kwa sababu ya Saidi Musa namjua. Lakini nimefurahi sana. Nyingine sawa? Inatosha? Sijui. Nilijaribu, samahani Kiswahili changu sio kizuri, lakini nilijaribu. Samahani. Sawa?
Okay, so What do you say about Islam in Europe and America? What do you say about it?
Kuhusu Uislamu Ulaya siwezi kusema vizuri kwa sababu sijakaa Ulaya. Nimefika mara ya tatu au mbili, na mara ya tatu, lakini Ufaransa na Uingereza tu. Lakini ninafikiri kwamba inavutia kwa sababu siasa za Marekani kwa wananchi nchi ya Waislamu wote sisi tunajua sio mzuri, ni mbaya sana. Ni mbaya sana na Ulaya sio mzuri pia lakini labda bora kuliko Marekani. Sasa ninatumaini na Obama na serikali tofauti itabadilika, itapona, lakini bado hatujui, bado hatujui. Ni mapema kujua, lakini natumaini inshallah itapona, lakini bado hatujui, ni lazima kusema na mimi sijui. Lakini inanivutia kwa sababu siasa, kwa mfano vita vya Iraq, unajua matatizo Palestine, kila kitu, siasa mbaya Marekani kulinganisha Ulaya nafikiri, lakini maisha za Waislamu ambao anakaa Marekani wanaishi vizuri kuliko Waislamu ambao wanakaa Ulaya, na bado sifahamu kile kitu kwa nini, lakini hamna sehemu maskini za Waislamu kama Marekani kama Ulaya kwa mfano. Ubaguzi kwa watu na watu siwezi kueleza vizuri, lakini ikiwa watu wa Kristo Marekani wanakutana na mtu wa Islamu, labda ubaguzi ni chini kuliko Ulaya. Lakini bado mimi siwezi kueleza kwa nini, lakini kwa maisha yangu mimi nafikiri ubaguzi ni chini kuliko Ulaya na maisha za Waislamu ni bora, wana elimu bora, wana kazi bora, sijui, lakini kweli sijui kwa nini, sijui kwa nini. Lakini kwa sababu mimi natoka New York, mji kubwa, na nimesoma katika California, siasa ni tofauti New York na California kuliko jimbo nyingine. So labda jimbo kama Texas sijui, labda sio mzuri kwa Waislamu, lakini ni bora katika mji wa New York kuliko mimi nilifikiri ni bora kuliko kuwa Muislamu mji wa New York kuliko kuwa Muislamu Ufaransa kwa mfano. Umefahamu? Lakini bado inshallah tutapona zaidi. Na sasa hivi inavutia. Samahani ikiwa naendelea zaidi, lakini inanivutia sana kwamba sio wengi sana, lakini wapo wazungu na Waafrika wa Amerika na wengi ambao wanabadilika dini mpaka Uislamu sasa hivi. Sasa hivi inaendelea zaidi kuliko zamani. Zamani wachache sana, Waafrika wa Amerika tu, na waliamini Nation of Islam kidogo tofauti, lakini sasa wengi wanabadili. Wengi wanabadili kama Sufi. Wengi ni Sufi. Tasawuf unasema. Lakini kama Kadiria wengi, lakini kweli wengi wamebadili dini. Lakini bado unajua Marekani, wengi ni Wakristo. Okay. Nyingine?
Yeah, I ask you in Swahili or in English?
Sijali. Jaribu kwa Kiswahili halafu
Namuuliza nimuulize swali kwa lugha gani? Amependelea Kiswahili. Labda unao wazazi, parents. Do you have a parents?
Yeah.
Baada ya wewe kuslimu kuwa Muislamu, yani wamereact vipi wazazi wako?
Activity sifahamu.
Yani wamefikiri nini, wamesema nini, labda wamekutenga au hivi au hivi?
Walifikiri nini? Walifanya nini? Labda mtashangaa, walisema hongera. Allahu Akbar, ndio. Walisema hongera, lakini ni kwa sababu wanafahamu kuhusu Uislamu zaidi kuliko wengine Marekani. Na pia kwa sababu wanaamini Isa mtume tu. Si umefahamu? Si hawaamini dini tofauti kali. Hawaamini kweli. So sio wanafikiri ikiwa Uislamu ni safi kwa mimi sawa. Labda lakini ikiwa mimi naenda narudi Marekani na nitajaribu kuongea na wao kusema kuingia itakuwa mgumu sana. Yeah, itakuwa mgumu kwa wao. Najua sasa hivi najua. Labda kwa sababu hawa wanaamini Mungu, lakini Nitajaribu. Inshallah wataweza, lakini sijui. Sijui. Lakini kweli walisema hongera. Watu wengi wameniuliza swali hii kwa sababu walifikiri watakasirika, lakini hapana. Lakini familia yangu tofauti kuliko wengine.
Labda swali la mwisho, the last question, yeah?
Yes, safi.
Kwamba ungependa kuambia nini Waislamu wa Tanzania? Sababu nadhani naona karibu 60% ya Watanzania ni Waislamu. Karibu.
Utahitaji kujaribu Kiingereza. Samahani.
Yeah. What do you say about the Muslim in Tanzania? Because nowadays more than 60% is Muslim in Tanzania. So what do you say about?
Yeah. Inavutia kwa sababu mimi nafundisha na nasoma siasa na uchumi na maendeleo, lakini maendeleo ni muhimu kwa kila mtu Tanzania. Na kweli sijui, mimi si mtaalamu kuhusu swali hii, lakini nafikiri kwamba nimeona kwamba Waislamu ni labda 60% baada ya nusu za watu Tanzania. Kweli ni ukweli, lakini kwa serikali na kwa uchumi juu Waislamu wachache. Na bado sijui kwa nini, lakini nafikiri labda ni elimu. Na sijui kwa nini elimu ni chini, lakini labda ni kwa sababu kali kabla ubaguzi na matatizo kama hivyo, umefahamu? Lakini kweli mimi sio mtu kuuliza vipi kupona, umefahamu? Lakini inshallah Waislamu wanaweza kupata elimu zaidi, kwa sababu elimu ni muhimu sana kila nchi, sio hapa tu, lakini kila nchi. Ikiwa kwa mfano mimi Marekani, ndio, na Waafrika wa Amerika walikuwa na matatizo, bado tatizo kubwa kwa serikali na kwa uchumi na kila aina, na kwa muda mrefu kwa sababu ya utumwa, historia mbaya, ubaguzi, karibu na wote walikuwa bila elimu na ilikuwa tatizo kubwa. Umefahamu? Lakini sasa bado tatizo, lakini taratibu taratibu wengi wamepata elimu juu, na sasa tuko na Obama. Ni tofauti, umefahamu? Na Obama ni rais, maana sio kwamba Waafrika wa Amerika wamepata usawa na wengine. Hapana, hapana. Lakini wameendelea bora kwa sababu watu wazungu na Waafrika wana elimu juu kuliko zamani, na ni muhimu sana. So mimi nafikiri ni lazima kwa kila Muislamu Tanzania kujaribu sana kusoma Qurani, lakini pia kusoma kila kitu, umefahamu? Na kwa watu ambao wana hela katika msikitini au sehemu nyingine, kutumia hela kusaidia, Ni lazima, ni lazima. Ni lazima. Asanteni, asanteni sana.
Okay, thank you. Thank you very much.
Nashukuru. Sawa.
Waislamu, kama mlivyomsikia Mr. Ahmed mwenyewe ameongea, nadhani mmefurahi. Na hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu yanathibiti katika Qur'an. Mungu anasema ikiwa Waislamu wenyewe watauchezea Uislamu wao, watakuwa hawaendi na vile Mungu anavyofanya, anavyohitaji, basi Mungu atatoa watu miongoni mwa watu ambao hawakutegemewa. Mungu atawatoa, atawaleta katika Uislamu, watakuwa wana nguvu katika Uislamu, ni wapole kwa Waislamu wenzao, lakini ni wakali kwa makafiri. Sallu ala nabii.